Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu unaweza, na kando yako Bwana hakuna Mungu mwingine. Asante Bwana kwa ajili ya mchana wa leo, na kushukuru Bwana hata kwa ajili ya kipindi hiki, wakati ambapo Bwana tunapolisikia neno lako, naomba Bwana ukaseme na maisha yetu na jina lako likapate kuinuliwa na kutukuzwa. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Nataka nikaweze kusema nawe kuhusu nyakati hizi za mwisho, end times. Niko na ujumbe, kichwa chake ni end times, nyakati za mwisho. Nataka tukaweze kusoma katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Second Timothy chapter number 3 verse 1 to 5. Nitasoma katika Biblia ya Kiswahili. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Mpendwa unayenisikia na wewe ambaye unayenitizama, nakuja kwako na ujumbe huu ya kwamba katika nyakati ambazo tunaishi ni nyakati za mwisho na ni nyakati za hatari. Najua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanayotukia ama yanayotokea, na kunao watu wengi ambao bado hawajafahamu ya kwamba tumefika katika siku za mwisho na kurudi kwa Kristo kumekaribia. Na niseme ya kwamba kurudi kwa Yesu kumekaribia kwa sababu yale yote yaliyotabiriwa yametimia, na kama kuna chochote ambacho hakijatimia kinatimia sasa. Na yale mambo ambayo yaliyoandikwa mahali hapa, mahali ambapo tumesoma, ni mambo ambayo tunayaona yakifanyika, ni mambo ambayo yanatendeka, na mambo haya yaliandikwa miaka ile ya zamani. Maandiko yanasema ya kwamba katika nyakati ama siku za mwisho mambo haya yatafanyika. Jambo la kwanza ambalo Paulo ameandika, anasema ya kwamba watu watajipenda wenyewe, na mambo haya tumeyaona kwa sababu katika nyakati ambazo tunaishi watu wanajipenda wenyewe. Hata ukitizama katika mitandao ya kijamii utaona watu wakisema ya kwamba wanajipenda wenyewe. Kwa Kiingereza watu wanasema kwamba self love. Ni kwa sababu ni nyakati za mwisho, na ni maandiko yaliandikwa ya kwamba katika nyakati hizi watu wengi watajipenda wenyewe. Kwa hivyo unapoona watu wakijipenda, si kitu ambacho kinashutua Mungu, hapana. Ni mambo ambayo Mungu alijua ya kwamba yatatimia nyakati zake zikifika, mambo haya yatafanyika. Ndiposa watu wanajipenda, watu wamejipenda wenyewe. Maandiko tena yanasema ya kwamba watu watakuwa wenye kupenda fedha. Nyakati ambazo tunaishi, watu wanapenda fedha sana kuliko vitu vingine. Pesa watu wameziweka kuwa za mbele, ni kwa sababu ni nyakati za mwisho.
Wakati unapoona watu wamependa pesa, ni kwa sababu ni nyakati za mwisho, wenye kujisifu. Watu wamekuwa wenye kujisifu, watu wamekuwa na kiburi, maana ni nyakati za mwisho. Watu wamejawa na matusi, watu wanatukanana na hawaoni kama kuna kitu cha ajabu ambacho wanafanya. Ni nyakati za mwisho mpendwa, mambo haya lazima yatendeke. Watu watakuwa wakusalitiana, na hata si kusalitiana tu, hata na wazazi wao. Watu wamejawa na hali ya kutokuwa na shukrani. Hata ufanye jambo gani, watu hawana shukrani. Ni nyakati za mwisho. Watu wamejawa na hali ya kutokuwa na usafi, usafi wa moyo, usafi wa roho, usafi hata na wa mwili. Watu wamekuwa wachafu, roho zimekuwa chafu, mioyo imekuwa michafu na hata miili imekuwa michafu, kwa sababu ni nyakati za mwisho. Watu hawapendi hata watu wa kwao, ni kwa sababu ni nyakati za mwisho. Watu wakikosana hawataki kufanya suluhu, hawataki kusuluhisha. Wakati unapoona mambo haya yakifanyika, ya kwamba watu wanapogombana, watu wanapokosana, hakuna suluhu inapatikana, mpendwa, ujue ni mambo yaliyotabiriwa yatatimia, na ndiposa yanafanyika, ya kwamba hakutakuwa na suluhu. Wasingiziaji, watu wanasingizia wengine, watu wanaofanya mambo ni wengine, lakini wanaojipata katika shida ni wengine, kwa sababu watu wanasingizia wengine wasioweza kujizuia. Watu wamekosa kujizuia kwa sababu ni nyakati za mwisho. Najua watu wengi wanajiuliza kwa nini watu wamekosa self control katika majira haya. Ni kwa sababu ni wakati wa mwisho. Self control hakuna kwa vijana, kina mama, wazee. Hakuna kujizuia kwa jambo lolote lile. Watu wamekosa hali ya kujizuia. Watu wamekuwa wakali, wasiopenda mema. Watu wamekuwa wasaliti, watu wamekuwa wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Watu wamependa mambo ya dunia hii kuliko kumpenda Mungu. Maandiko yanasema itakufaidi nini ukiupata ulimwengu huu na mwisho upotee? Watu wamekuwa watu wa kupenda anasa pembe zote za dunia. Watu wamependa anasa, watu wamependa mambo ya dunia hii. Ni kwa sababu ni nyakati za mwisho. Mambo haya lazima yatendeke. Na mpendwa, ndiposa ninakuja kwako nikwambie ya kwamba Yesu yu karibu kurudi. Ni nyakati za mwisho, ni majira ya lala salama. Na ndiposa unaona dunia nzima ilisimama kwa sababu ya korona. Ni nyakati za mwisho. Maandiko yanasema kwamba matukio kama haya yatatokea nyakati hizi za mwisho, kwa sababu mambo haya hayana budi kutokea, maana ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari, na kanisa la Kristo liko karibu kunyakuliwa. Sijui kama wewe mpendwa uko tayari kwa ajili ya unyakuzi, maana kanisa la Kristo liko karibu kunyakuliwa, na Kristo atachukua kanisa lisilokuwa na madoa wala mawaa, kwa sababu anakuja kwa kanisa ambalo limetakasika. Hilo ndilo kanisa ambalo Kristo anakuja kunyakua. Sijui kama uko tayari kwa ajili ya Kristo kurudi tena kwa mara ya pili. Sijui kama uko tayari kwa kipindi cha unyakuzi wa kanisa, maana majira ambayo tuko ndani yake ni nyakati za mwisho, ni wakati ambapo mambo yatatokea ambayo si ya kawaida. Maandiko yanasema Kizazi hiki watoto hata hawatasikia wazazi wao, watu watabadilika, maana mambo mengi yatafanyika ambayo si ya kawaida. Ni kwa sababu ni majira ama ni wakati wa mwisho. Watu wanaua wengine na hawaoni kama wamefanya kitu cha ajabu. Watu wanachinjana, watu wanajiua wenyewe na hawaoni kama kuna kitu cha ajabu ambacho amefanya. Ni nyakati za mwisho, na ndiposa mpendwa, nimekuja kwako na ujumbe huu ili kukutahadharisha ya kwamba Yesu anarudi, ya kwamba wakati wa Yesu kuja tena ni wakati huu, Yesu anarudi. Kwa hivyo mpendwa, jitayarishe kwa kuja kwa Kristo, maana Yesu yu karibu kuja kuchukua kanisa lake, na sijui kama uko tayari kwa kanisa la Kristo kuchukuliwa, na sijui kama ulishafanya uamuzi ili Yesu atakaporudi kuchukua kanisa lake usije ukapotea. Maana kanisa linapochukuliwa kuna wale ambao watabaki na mateso yatakuwa mengi. Lakini mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba nyakati hizi ni nyakati za hatari. Kwa hivyo mpendwa, kama hujawahi fanya uamuzi ya kwamba Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako, ili atakaporudi kunyakua ama kuchukua kanisa lake, usije ukabaki. Mpendwa, ni nyakati za mwisho, ni wakati umefika wa Kristo kurudi. Sijui kama uko tayari. Mpendwa, Mungu akubariki sana. Na kama hujafanya uamuzi wa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, ni vyema ukafanya uamuzi huo, maana Yesu alisema ya kwamba atakuja kama mwizi, na katika majira haya Yesu anarudi. Ni majira na ni nyakati za mwisho ambazo tunaishi. Yesu anarudi. Kwa hivyo mpendwa, jitayarishe kwa kurudi kwa Yesu. Mungu akubariki na akutende mema.